Mme wangu siachani naye, nampenda mme wangu na ili penzi litadumu ile ile. Umeelewa? Mme wangu tuondoke, tuachane nao, wa malaya wakubwa.
Mke na mume wote wa Mbeya.
Nasubiri tu kustaafu ni passion yangu. Na shida gani? Na muda mrefu kwenye sanaa. Nasubiri nistaafu tu na mimi nipate la duniani. Inabidi lazima BASATA nifikirie. Lazima nione kwamba mzee kastaafu sasa hivi natakiwa nipate mafao yangu. Lazima niangalie mafao yangu. Msanii nao kustaafu lazima apate mafao. So mfanyakazi wa serikali ndio akistaafu anapata mafao yake. Hata wasanii inatakiwa iwekwe sheria namna hiyo. Bila shaka Mwinjuma ananisikia vizuri. Tuweke sheria, msanii kama mimi mkongwe nikistaafu nipewe mafao yangu. Habari ndio hiyo. Hiyo itakuwa raha duniani. So unastaafu una kitu chochote. Ukistaafu kama hivi huna nyumba, huna gari. Ukistaafu unanunua gari. Unajenga nyumba yako. Wasanii wengine hawana nyumba. Hatuna nyumba. Mara hapa wewe mtoto. Wewe, hebu njoo kwanza. Zamani, njoo kwanza. Ulifanyaje hapa? Ulidondosha nini kwani?
Nilikuwa naokota kijiti.
Afu umeinamaje kwani wewe? Hebu okota tena kijiti kwanza.
Unanipa hela?
Okota nikuone. Basi. Kweli umeokota kijiti, hebu njoo kwanza. Aje Mungu, mtoto unainama vizuri, wewe umeinama vizuri. Ila kwa kweli. Huyo bwana wako namjua. Si bwana wako, si mchumba wako, si mumeo, sijui mweusi kama mtabunduki mwewe, unamfahamu vizuri sana. Hana mbele, hana nyuma, hana lolote. Alifanya na baba kofia za kiaskari, askari kana kama askari vile. Akitembea mitaani kofia la kiaskari, akiwa nyumbani kofia la kiaskari. Mwenyewe nimepata bwana. Hivi katika bwana na yule bwana. Ishi na watu kama sisi Mansamboi, ma HB. Tunajua maisha, tunajua kutafuta maisha. Hey, unachokitaka maisha yanaenda sawa. Lakini unaona bwana yule mwenye sura kama something ya beberu, ana sura mbaya utafikiri vile vile anaenda chooni kujisaidia haja kubwa. Hey, hivi akijisaidia haja kubwa ile sura yake inakuwaje? Hawakiwa kwenye mama yetu inakuwaje sura yenyewe?
Umemaliza?
Mimi nakwambia ukweli tu, unaishi na kibwengo. Wewe uishi na mtu kama mimi. Wewe unaishi na kibwengo pale.
Yaani kwa nangoja uongee, umalize afu na mimi niongee. Mimi sawa na mzungu mweusi. Unajua wazungu asili yetu tunapenda vile vile vya kututisha tisha. Kwa hiyo tukao unasema Gaga anatisha, mimi ndo nimemchagua. Nikilala nikiamka ananitisha, mara nikienda hivi sura mbaya, mara ule ile rangi ile, mimi ndo nanchanganya hatari.
Mtu.
Mimi siwezi kuwa na wewe. Alafu watu wenye vitambi kama wewe huwaga hamna pulling.
We, akwambia nani? Akwambia nani? Hebu test one, test kwanza siku moja.
Ni test.
One day testing.
Eti test. Test ili nikajichosha ili iwe jele kale kwangu.
Nimekula kwako inakulaje kwako?
Wewe mzee, mimi sio type yangu. Umenielewa? Na hapa napoongea na wewe naenda kumwandalia madiko Gaga Mabone, naenda kunitomasa.
Mama yangu umeisha, una lolote wewe. Unajifanya mzuri, una lolote. Muone kwanza. Nalivikalia ukachongesha kwa mchina yule, ana lolote yule. Hivi anijui vizuri yule. Ananifikatalia mimi bunge la Nsamboi, ananitolea nje mimi Nsamboi. Kazi anayo. Nitamfanyia kitu kibaya yule, hatonisahau duniani kamwe. Ananijua, ananisikia. Sijawahi kukataliwa hata siku hiyo moja, sijawahi kukataliwa Nsamboi Kingwendu hata siku moja. Hani hata kama ulikuwa mzuri vipi, sijawahi kukataliwa. Sasa wewe subiri uone maisha. Eti Gaga, Gaga Mabonye, Gaga Mabonye litabonyea kweli.
Yaani unyama mwingi. Yaani sinaga baya.
Gaga.
Ha, vipi niambie?
Safi. Natoka.
Mama niambie, maana niko faster.
Afu Gaga
Hayo masiala, yani mimi mrembo.
nimekosea tu kidogo, ni msamboi sana.
Samboi, hapo sawa. Mimi uwe Samboi kitambo, lakini utaniambiaje mimi Samboi wakati wewe una mume? Si una mume wako mzee Kingwendu wewe?
Sasa wewe mume wangu mwenyewe yuko wapi? Mume mwenyewe mzee, tambi tambi, akilalia juu tunaumia, mweusi mweusi wa nini? Kazi gani?
Yaani akikulalia tu wewe huku hoi.
Sasa ndio ujifananisha na yule. Mimi nakupenda kijana mwenzangu.
Lakini wazee wengine wachawi wale ujue.
Ana lolote kwani wewe unamwogopa?
Sawa?
Unamwogopa yule?
Sijui nikubali. Siwezi kukubali.
Kwani una wasiwasi na mimi?
Hakuna wazee wengine wachawi wale. Siwezi kukubali hata kidogo.
Sasa unamwogopa yule mzee?
Ila naogopa, unajua mimi siwezi kuwa na mahusiano kama hayo.
Kwa nini? Wakati mimi nimekupenda na nimekulizia.
Sikiliza. Mimi bwana niache, sitaki mahusiano kama hayo. Umenielewa? Tena usinizoee, niachie, niachie, niachie. We vipi we? Achana na mimi tena, mimi na mke wangu.
Yaani wewe vipi, mbona mshamba?
We nenda wewe. Huyo. Hey. Mambo kama haya unatulia, una bawabu, unawaza. Sio kijana uwazi chochote, hujui maisha yanaendaje. We muda wote mtu unakula kula mpepo.
Bwana.
Bwana jirani yangu.
Niambie Gaga Lino.
Jirani yangu wa heshima.
Gaga Mabonye.
Gaga Mabonye. Niambie ndugu yangu.
Bwana, hata nikikwambia basi nitafanikiwa ndugu yangu.
Ngoja nisimame vizuri.
Umefanya la maana.
Nakuheshimu. Unajua watu wazima kama nyie, tukiongea na nyie lazima tusimame.
Ndio. Ndio maana yake.
Mtu mzima kasimama, mimi nitashindaje kusimama sasa?
Sasa bwana, tusipoteze muda.
Ndio.
Yaani kama zari imekukuta hapo umepumzika kwa raha zako.
Yaani zari zalina.
Nikupe pole ndugu yangu. Mke una.
Yaani mke sina.
Akia mama, wewe una mke pale.
Masiara.
Yale ni mauzauza.
Mzee unamaanisha nini wewe? Sikuelewi.
Hujamchunguza chunguza, hujapata pata habari mitaani kama mkeo malaya.
Sijapata hizo habari, labda wewe ndio uniambie habari mpya hizi.
Mkeo ni malaya.
We
Una mke atakuletea magonjwa ya ajabu yule mke yule, haki ya Mungu. Yaani mkeo pale ni malaya kwa kweli, mkeo hana kitu chochote pale alipo. Vijana wadogo wadogo wanapanda mlima. Vijana wadogo wadogo mabodaboda wanapata la duniani. Mke gani huyo?
inauma. Roho inauma. Mzee nakuheshimu kwa maneno unaambia. Ina maana yule mwanamke wangu malaya yule.
Yaani vibaya mno, anaruka na watoto wadogo wadogo wa bodaboda, vibodaboda, anaruka na vibodaboda.
Jamani.
Nishamfumania mara ngapi? Nimekaa nimefikiria. Nikasema gaga wewe ndugu yangu wa karibu.
Ndio, ndio.
Nikimficha ficha sana hivi alafu itakuwa mitihani mingi.
Inauma.
Inauma. Sasa nikaona hata siwezi kumficha sana. Mimi naniuma, nikaona hata leo nimpasukie tu live.
Kakosa nini mke wangu kiswaswadu?
Mimi ndo nashangaa.
Kila kitu nampa. Pesa nampa na fose fose, sijui nguo kupendeza, ananisaliti. Nampiga talaka tatu tena nachola na masikio. Sitaki hata kumuona.
Fanya hivyo.
Talaka tatu kwa mpigo, sitaki kumuona.
Tena majirani watakupa hongera. Majirani watakupa hongera sana. Una mke pale bwana. Basi poa ndugu yangu. Habari ndio hiyo.
Haina shida.
Piga talaka tatu, piga talaka tatu.
Umenichanganya. Nampa, siwezi kuvumilia swala kama hilo. Bwana asante bwana mzee wangu.
Confidential issue. Hiyo siri yako sawa. So tena pita mitaani wewe KINGWENDU kaniumiza moyo, si mke wangu malaya. Hiyo ni siri yako baba.
Moyo unauma.
Wewe umia tu moyoni moyoni sio mbaya, lakini kikubwa mkeo malaya kampe talaka tatu ondoke kwao. Hamna kitu mule. Anakuwa na vitoto vidogo vidogo viboda boda wao. Hawana lolote.
Nampa talaka. Mzee wangu imeisha hiyo.
Mke alipo kwa mzuri pia anaenda watoto wadogo wadogo kwa boda boda. Kweli?
Yaani kweli kuna mtu
Kwa boda boda nuksi hawa wanatumalizia wake zetu.
ina maana kuna mtu kweli leo anapita naye.
So mtu watu vijana.
Yaani kanichanganya ila ngoja nikamwangalia.
Ehe. Yangu afadhali nimekukuta. Ila bwana wako
Hayupo, karibu ukae.
shoga yangu, sina hata muda wa kupoteza. Nimemwona wewe mumeo unasema mumeo. Hapo liamba anaingia gesti na kibinti kidogo, yani kimwali kidogo kidogo.
Sasa hivi
Sasa hivi ninavyokuambia, sasa hivi wameingia humo gesti.
umeona anaingia wanatoka, maana unavyoniambia mume wangu umeona ameingia, nataka nitoke nikamfumanie. Umeona wanaingia, umeona wanatoka.
Hivi mpaka muda huo mimi nimetoka huko na kuja hapa bado wapo tu. Wewe kaa hivyo hivyo. Yaani kaa hivyo hivyo, mume wangu mume wangu mumeo huko anashipuka na hapa mtaani kote wanamjua. Hachagui.
Yaani katika siku ambazo umeniharibia siku leo.
Yaani mimi nimekuletea ubuyu huo tu kwanza ngoja niondoke kabla hali ya hewa haijachafuka.
Wewe amekuona hajakuona? Wewe
Sasa unaniuliza tena habari hizo tena, mimi nimekuletea tena unataka kunioje au?
nakuuliza kwa sababu ulivyomuona anaingia naye, wewe alikuona? Maana nitakumuuliza, lazima nitamuuliza.
Mimi hajaniona. Mimi hajaniona. Mimi hajaniona. Maana nikaona nje kukwambia eh.
Mama nenda nenda, yani hapo kwanza ninavyojisikia, yani umoyo kama ndo umekaa pale katikati ya wingu.
Kwanza pole.
Mama nenda. Yaani huyu mbwa leo akirudi hapa. Yaani mimi ameniacha tangu asubuhi hapa na njaa. Nasema mwanaume wangu namvumilia na hela, kumbe hela kaenda kuipeleka gesi. Sasa hapa asitie mguu. Yaani huyo gaga huyo hapa asitie mguu wake, nataka nimuoneshe.
Njoo njoo.
Njoo, si ndio humo?
Umu.
Oya.
Wewe nani ngedere?
Kedele, njoo huku. Natetea umbea tu, maneno ya kifisadi fisadi. Fisadi kiwembe mmoja. Unataka kuniachanisha mimi na mke wangu kisasadi. Wewe.
Baba zima ovyo.
Mke wangu umemwona? Ndio huyu hapa.
Kwani vipi?
Sio vipi unajifanya hujui? Wewe mzee ni mbea. Umeniambia mke wangu malaya, anagawa uroda, anawagadi mamento kacha huyu hapa. Mbea huyu mzee huyu hapa.
Wewe, maneno gani sasa hayo? Tumeongea maneno ya kiume mimi na wewe tumeongea maneno ya kiume au sio bwana? Maneno ya kiume reshe kilia kiumeni. Sasa unamwambia mkeo ndio iweje sasa? Sasa unamwambia mkeo ndio iweje?
Maneno ya kiume, umesema nimpe mke wangu talaka tatu nimwandikie yenye masikio yote. Wewe mbea mke wangu.
Sasa subiri mume wangu kwanza nikuulize. Hivi wewe mzee, kama kweli wewe mbea, mbea unaojiamini uliotukuka, tumbo kama kidaka, kwa nini mume wangu usimwambie ile siku ambayo ulinitongoza, ukaniambia unanitaka nimwache Gaga, ukaniambia nina umbo zuri, unanitaka mimi uishi na mimi. Kwa nini usimwambie maneno hayo?
Nani kakutongoza?
Umenitongoza.
Kutongoza wewe mwenye sura kangu chila wewe.
Umenitongoza baba, wewe umenitongoza.
Wewe usijipendekeze.
Umeniambia unanitaka, unataka nije kukaa nyumbani kwako, hujasema? Wewe baba ovyo.
Unajipendekeza una lolote. Wewe mweoni.
Baba mtu mzima wewe.
Kwani mume wangu bwana kelele nyingi?
Ndio nashangaa hawa na umbea wao wamekuja kujipendekeza tu nyumbani kwetu hapa.
Ehe.
Yaani hawa na haya wamechoka huko wakalinda ndoa zao kuja mpaka hapa kutupigia sema kelele.
Si ndio nashangaa hata mimi.
Wewe umekuja mchana nyumbani kwangu, umekuja kuniambia kwamba mume wangu umemuona anaingia gesti na mwanamke. Wewe hapo.
Na kama nilikwambia hivyo watu tukufanya usimchunguze mume unakuja huko kutupigia makelele.
Wewe unajua kama mimi nina moyo wa jiwe, mimi unalala naye mpaka asubuhi. Kwa hiyo ulivyoniambia pale pale umeniharibia siku bibi wewe. Yaani sikufuata kwa sababu gani? Wewe moyo wote hapa unatatalika. Wewe vipi?
Ndio, kumbe dada mbea. Sasa mzee wangu kama hujui, mkeo kantongoza mara 7 leo.
Nini?
Wewe mimi nikutakie nini, nikutakie nini?
Nakutake wewe.
Mtu mmoja mweusi kama mkala yenyewe unanikutakia nini?
Nashangaa kutake una nini wewe sura hiyo?
Wewe vipi?
Akutake wewe sura imekomaa hiyo. Kwa wapi wewe?
Wewe kweli kweli kantongoza mara 7 leo.
Haijawahi.
Muongo. Kwa kumbe mume wangu, kumbe huyu kakuletea wewe habari za umbea alimadi ugombane na mimi.
Haijawahi.
Na huyu kaniletea mimi habari za umbea alimadi nigombane na wewe. Kumbe hao wote malaya square. Sasa sikilizeni.
Ndio.
Hapa mmechambia mchanga. Mume wangu siachani naye, nampenda mume wangu na ili penzi litadumu ile ile. Umeelewa? Mume wangu tuondoke, tuachane nao wa malaya wakubwa.
Mke na mume wote wa mbea. Mzee acha umbea.
Hebu nendeni huko.
Mume wangu twende hilo, mume wangu ushamkosa mbwa, tuondoke mume wangu.
Nendeni huko.
Mke na mume wa mbea hao.
Nendeni huko.
Nione kwanza. Nyinyi mna uzuri gani? Hamna lolote, nendeni zenu huko, wambea wakubwa nyinyi.
Ila wewe mume wangu kumbe malaya eh?
Wewe nani malaya? Malaya wewe bibi.
Malaya wewe.
Ni bibi.
Malaya mkubwa wewe. Sikasema ule umemtongoza wewe ah?
Si maneno tu, maneno yanavunja mfupa.
Malaya mkubwa wewe.
Mtume roho yangu. Leo nimekuwa malaya mkubwa. Malaya wote. Wewe mwenyewe sio malaya. Mbona umemtongoza mweusi kama mafuta bunduki? Na wewe una wazo mwenyewe malaya mkubwa. Umemtongoza mweusi kama mafuta bunduki. Sasa unataka nini pale? Naongeza kibwengo.